Mungu ameweka ndani yangu. Nilisikia Deacon Benson akisema jana akituhubiria mahali ya kwamba wakati aliambiwa na Mungu, wakati aliambiwa kwamba atahubiri mahali, sio saa hizo Mungu alimpea neno, alikuwa na neno, lakini sasa Mungu akamwelekeza ni lipi atahubiri. Kwa hivyo na mimi hili si neno ambalo nimepewa leo, limekuwa ndani yangu, lakini sasa nilipokuwa nikiomba na kujitayarisha kwa ajili ya huduma ya leo, Mungu amenielekeza jambo hili ndilo tutafanya. Bwana asifiwe. Najua baada ya ibada, baada ya mahubiri haya mafupi sana, nitakuwa na nafasi ya kubariki familia ili tuweze kuwanenea baraka na kunawiri wanapoondoka. Nimepewa neno ambalo ni nzuri, a very sweet word. Amen. It is a must listen. Yaani ni neno ambalo hata kama hupendi kusikiza neno, this one you must listen. Na vile Bwana ametupatia neno ambalo kichwa cha ujumbe that prayer the master key. Prayer as the master key. Ombi ama maombi kama master key. Unajua, nieleze master key. Watu wengi wanajua master key kwa upande negative, ile ambayo wezi wanatumia. Wezi ndio waweze kufungua kufuli ya kwako, wafungue ya kwangu, wafungue ile ingine. Wanatumia ufunguo mmoja, the master key, ambayo iko na uwezo wa kufungua locks za aina tofauti. Pamoja na kwamba kuna ufunguo hasa ambao unapaswa kufungua hii kufuli, lakini wakikuja na ile yao kuna uwezo wa kuifungua. Amina. Nataka nikuelezee tu hapo mwanzo mwanzo, alafu it is going to be a very short message, very short, fupi sana, maana mambo ya maombi sio jambo jipya kwetu, lakini maombi kwa hivyo ni ufunguo ambao unafungua kila mlango, whatsoever kind of door, maombi yanafungua. Kuna mambo mengine ambayo kwa kunena neno hauwezi kufungua, but there is no kind of door a prayer will not open. Hallelujah. Kila aina ya mlango, kila aina ya mlango, maombi yana uwezo wa kufungua. Yesu aliambia Petero katika Mathayo 16 mstari wa 18, wakati aliwauliza, nyinyi mnasema, watu wanasema kwa mimi ni nani? Wakasema wengine wanasema wewe ni Elijah, wengine wanasema wewe ni nabii, wengine wanasema wewe ni mtu ulikufa kitambo umefufuka sasa juzi. Na Yesu akauliza, na nyinyi mnasema mimi ni nani? Petero alimjibu namna gani? Haleluya. Tunajua ile jibu Petero alipatia Yesu. Wewe ni mũkũnjarĩria. Nĩ mũtaramenya ũrĩa Petero augire? Alisema namna gani? Sasa tumetoka hapo kwa wengine. Lakini Yesu akawauliza, je, nyinyi huwa mnasema mimi ni nani? Petro akimwira atia? Yes. Wewe ndiwe Mesaya, mwana wa Mungu, yule ambaye alitabiliwa kwamba atakuja. Naye Yesu akamwambia Petero, haujafunuliwa hiyo kwa mwili na damu, lakini it's a revelation from above. Na kwa hivyo akaendelea akamwambia kwamba na juu yako, I call you Peter, meaning the rock. Na juu yako nitajenga kanisa langu, na ambapo misingi ya kuzimu haitaweza kuitikisa. Amina. Na mstari wa 18 akasema ya kwamba nimekupa funguo za mamlaka. I will give you the keys of the kingdom of God. Hivi kwamba whatever you bind here on earth shall be bound in heaven, and whatever you loose here on earth shall be loosed in heaven. Kwa hivyo akampatia funguo, na ufunguo huu watu wengi hawajaweza kujua ni funguo aina gani. There is a key ambayo watu wengi hawajakuwa wakiitumia, na ufunguo huu unafungua kila mlango. By the way, huu ndio ufunguo ambao tuliweka tukaitisha wale watu hawajakuwa wakikuja kanisani, leo wakakuja. That is the key we applied. Amen. Ufunguo huu ndio wale wa kanisa katika Acts chapter 12, Petero amefungwa huko gerezani karibu kuuawa the following day. Kanisa likawa likimwombea, wakaweka ufunguo ambao ulifungua milango ya jela na ikafungua hata ile pingu, ile minyororo. Haleluya.
Kwa hivyo maombi ni ufunguo. Maombi yanafungua kila kitu. Wakati mambo yako yamekwama, umejaribu pesa, umejaribu ofisi hii kama vile dada yetu ameshuhudia, umejaribu hapa, umejaribu mtu huyu asaidie, amekosa kusaidia. There is a key that must open any door. That key that I'm giving you today is the key prayer. Hallelujah. Maombi ni master key. Wapendwa, ile mambo imekwama kwama, tuna ufunguo tunaweza kuweka. Ufunguo huo unaitwa maombi. Paulo anasema katika Wakolosai 4 mstari wa 2 hadi 4, anaambia watu wa Kolosai, mniombee milango ifunguke niweze kuhubiri injili hii jinsi inavyofaa. Mniombee milango ifunguke. Pray for me that doors will be open. Hallelujah. Kwa hiyo yeye alijua wakimuombea kuna milango imekwama, kuna milango imefungika ambayo wakishaomba milango itaweza kufunguka. Maombi ni jambo nzuri. And Mungu alinipatia ujumbe mzuri sana kwa sababu aliniambia nifundishe ama nieleze ama nihubiri kile ambacho mimi mwenyewe ninapenda kufanya. I like praying. Hallelujah. Napenda kuimba, napenda kuomba kuliko kuimba. Na pia napenda kuomba kuliko chakula. I'm telling you the truth. Niwekee maombi hapo, niwekee chakula hapo. I would rather go for prayers. Wangapi tuko ligi moja? Mbarikiwe. Amen. Pengine unajua nilielezwa jana youth walikuwa fasting. Lakini ile kazi ilikuwa inafanywa hapa kukaletwa mikate. So wengine wakafungia hapo, wakakula mikate. Lakini hakuna shida, tutawafundisha mambo ya fasting pole pole. Hata ukiona mkate ama uone nini, kama uko fasting, wacha ikae hapo. But that's how I also struggled. Nilieleza my first day ya kufunga, nikadecide, nilikuwa kijana. Nikasema nitafunga. Na wakati ambapo nilifunga kukapikwa tu mushroom. Sikuwa nimewahi kula mushroom. Kwanza ni attractive, inaonekana ni ya kuvutia hata ukiangalia. So mimi nikasema nilikuwa nifungue the following day saa 12 jioni. Nikasema sasa sababu nikiacha zitaisha, nikachukua yangu kidogo kwa sahani nikafunika, nikaenda karibu na kitanda, mahali sasa kwa nyumba yangu. Ndio nitakula, nitapasha moto kesho jioni saa 12 niende. Lakini Mungu ni mzuri, maana asubuhi ikifika ndani ya diare kendo. Hiyo sahani asubuhi ikifika hakukuwa chochote. Nilikuwa nakula tu kamoja na kaka, lakini bado nimefunga. So pia vijana tutawafundisha jinsi ya kufunga. Hata nini kikija, hata hiyo your favorite meal ikikuja wakati ambapo umefunga, unakaa tu upande wa kufunga. Amen. So I like prayers, I like fasting, na ninajua kwamba Mungu amenipatia ujumbe ambao nitaweza kuelezea vizuri. Pia sitachukua muda kama vile nimeelezea. Actually, nafikiri kwamba niko halfway ya ujumbe wa siku ya leo. Na ni maombi yaliweza kufunga, because ufunguo unaweza tumika kufunga na ufunguo unaweza fungua. Hii lock iko hapa, kuna vile ambavyo tunaweza kufunga na ufunguo, and it's unless you have that key hawezi kuaccess kupitia mlango huu. Kwa hivyo Elijah alijua maombi, akaomba Mungu akamwambia kwamba kwa miaka ngapi? Ni miaka igana bureta ule? 3.5 years. Aliweka maombi kama ufunguo, akasema nimefunga mbingu. Hata Joshua alijua anaweza funga na jua liache kusonga. Na wakati ambapo Elijah alihitaji tena mvua urudi kule Israeli, na Samaria na kote ambapo mvua ilikuwa imefungwa, wakati ambapo alitaka mvua inyeshe, the same key that he applied during the time of closing heavens ili mvua isinyeshe is the same key that he applied wakati alitaka mvua unyeshe. How is that not a master key? It is. Hallelujah. Inafunga na inafungua. Ilifungua Petero gerezani, ilifunga mbingu, ikafungua mbingu hiyo inyeshe mvua. Hauwezi kuniambia hii sio master key.
Inafungua mambo hadi siku ya leo. Biblia inasema kwamba Hana mamake Samueli alikuwa amekoseshwa uwezo wa kupata mtoto, lakini she applied the master key prayer na Bwana akambariki na mtoto. Biblia inasema kwamba Rebeka alikuwa amependwa sana na mume wake Isaka, lakini Mungu alikuwa amemzuilia kupata watoto. But the Bible says Isaac akamwombea Rebeka mke wake na Mungu akamkumbuka akampa mtoto. Prayer is the master key. Prayer is the master key. Huo mlango umejaribu kubisha na umekataa kufunguka, kuna jambo ambalo unaweza kufanya. You can apply this master key. I guarantee you ya kwamba huo mlango ni lazima ufunguke katika jina la Yesu. Yeah, ni mlango, ni ufunguo mzuri, na ikiwa kuna the strongest weapon that God gave the human race ni nguvu hii ama ni hii silaha inayoitwa maombi. Na by the way, Mungu anataka wakati tunaomba, anapenda wakati tunaomba. The Bible says somewhere in the book of James ya kwamba kile ambacho hamna ni kwa sababu hamjaomba, na mkiomba mnaomba mkiwa na nia nyingine tofauti. That is why you don't have what you need. Lakini tunapoomba kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu, anatupatia kile ambacho tunahitaji. We don't have time ya kueleza unapaswa ku strengthen your prayer life kwa njia gani, ni supplements gani unaongeza kwenye maombi. We don't have that time. Lakini leo kile nilikuwa nataka kukuambia ni kwamba maombi ni master key. Kuna kazi wimbo pekee ndio unaweza fanya, lakini maombi yanaweza fanya ile kazi wimbo unaweza fanya, ile kazi neno linaweza fanya, ile kazi ushuhuda unaweza fanya, ile kazi pesa inaweza fanya, ile kazi ofisi kubwa kubwa zinaweza fanya. Maombi yanaweza. Maombi yanaleta usalama. Hata kuna wimbo tunaimba tunasema mĩciĩ itũ rĩrĩa kwaga thayũ kwagĩa mbara thĩna na mĩri twagĩrĩirwo twĩte Jesũ oke atũhe thayũ, ũka Jesũ ĩ ũka rĩu ũhe ũkirĩrĩria ngoro yakwa ĩihũrwo nĩguo Baba ndorie mothe ma ya kwamba wakati tumekosa amani, kumetokea vita, tunapaswa tuunganishe mikono yetu na tuambie Mungu aje atupe amani. Yule aliimba wimbo huu alijua siri moja ya kwamba maombi yana ufunguo wa mahali Mungu anafungia amani. Amen. Nasema katika Mathayo 18 ya kwamba wakati wawili wenu na watatu mtakusanyika mkubaliane jambo hapa duniani kwa njia ya kumwomba Mungu, litatendwa huko mbinguni. Sidhani kuna mtu atanipinga aniambia kwamba prayer is not a master key. Maombi yana uwezo. Watu ambao wamelazwa hospitalini, tunajua kwamba jinsi ya kuwatibu ni dawa. Nilikwambia kwamba master key inafungua mpaka ile lock yenye iko na ufunguo ingine original yake. Are you getting the point? Ziko wapi hizi funguo za hapa? Sijui, najua kama ataleta mahali zilipo. Haleluya. Unajua ni vizuri wakati mwingine tunaelezea kwa njia ambayo hatutasahau. Huu funguo, hii lock ambayo iko mahali hapa iko na ufunguo wake na ndio huu. Kwa hivyo wewe ukitaka kuaccess mahali hapa itabidi utaweza kutumia this key, ufunguo huu. The other door iko na mlango wake. Amen. Kwa hivyo ile ufunguo inafungua pale is different from this one that opens this door. Na pia kuna mlango mwingine unatoka na lock hiyo inafanana hii exactly, hata ni ya kampuni moja, but the keys are different. But there's something about prayers. Wakati ambapo umeweka maombi, the same prayer inaweza kufungua mlango ule na ifungue mlango huu na ifungue that door, even the fourth and fifth and any other door that you come across. Amina. Maombi ni funguo ambazo zinafungua milango yote. Maombi ni funguo zinafungua mahali kumekwama. Maombi ni funguo Zinafungua mahali uponyaji unatoka. Maombi ni funguo, zinafungua mahali hata amani inatoka, mahali furaha inatoka, mahali fedha na dhahabu zinatoka. Apply the master key ambayo ni maombi. In the name of Jesus. Hey, maombi ni mazuri. Hata iko wimbo ya Kiluhya, labda sijui kama Mama Felix anaikumbuka. Tulikuwa tunaimba tukiwa Waluhya na siku nilikuwa na inaimbwa risala lilelanga milembe. Maombi yanaleta amani. Risala, risala lilelanga milembe. Risala, risala lilelanga milembe. Risala, risala, risala lilelanga milembe. Risala, risala lilelanga milembe. Maombi yanaleta amani. Because this is the key. Inafungua kila mahali. Unajua ile mambo umejaribu kutafuta, labda sijui kina nani wetu watanisaidia, ni kina nani watanisaidia, na wanakuzimia simu. Simu ikizimwa utaifungua na maombi. Hallelujah. And this is a powerful demonstration ya maombi. Ya kwamba hata mahali umekaa unaweza kufinya ile button ya kuswitch off your phone, but through the power of prayers ninaweza kuiwasha nikiwa hapa. Because the prayer is the master key. Inaweza kufungua ile mlango ya ofisi yenye wewe umefungiwa, mahali ambapo baraka zako ziliko na kibali chako kiliko, unaweza fungua hiyo milango kwa sababu ya ufunguo huu ambao ni maombi. Na shetani anajua hiyo, na ndio sababu amekosesha watu wengi upendo wa maombi. Anajua akikunyang'anya huo funguo hautaweza kuaccess milango mingine. Amina. And you know, kukosa kuomba inasababishwa na mambo mawili. Jambo la kwanza inaweza kuwa ni attack kutoka kwa adui. The second thing, the reason as to why unaweza kosa kuwa ukiweza kuomba ni kwamba ni kiburi. Mambo haya mawili, it is either ni kiburi, pride, ama it's an attack. Na unajua ni kiburi wakati gani? Wakati hata hakuna effort unajaribu kuweka ya kujaribu, maana unaona hutaki Mungu, hutaki msaada ya Mungu, uko na kila kitu. You don't need prayers. Unaelewa mambo haya mawili? Lakini wakati ambapo unajaribu kuomba unashindwa, unajaribu kuamka masaa ya kuomba unashindwa, that's an attack. Kuna ujumbe nilifundisha hapa the intercessory team, huwa wanakutana hapa kila Wednesday, na nikawaeleza jinsi ya kujua maombi yako yako under iko captured, ya kwamba your prayer life is choking na karibu kufa, maombi yako karibu kufa. Nikawaeleza utajuaje, na tukawa na mambo kama 10 ya vile unapaswa kufanya ndio kuinua maombi yako tena. We don't have time to look at that, lakini yapo. But as I finish, tuangalie katika Yakobo, James chapter 5 from verse 13, uone maombi yalivyo na diversity nyingi ya kutendea mambo. Biblia inasema namna gani? Ya kwamba is anyone among you in trouble? I'm reading in James chapter 5 from verse 13. Yakobo 5 kuanzia mstari wa 13. Sijui tusome hiyo Biblia ya Kiswahili. Aha, inasema namna gani? Mstari wa 13 Yakobo 5. Tusome tusikie vile inasema. Whoever has a Kiswahili version. As I read this one, inasema kwamba is anyone in aha, tumepata microphone, okay, thank you.
Yakobo 5 mstari wa 13.
Na tatu.
Je, mtu yeyote miongoni mwenu amepatwa na taabu?
Sikiza. Je, kuna mtu hata hapa kwa hii kanisa letu? Je, kuna mtu yeyote ambaye amepatwa na taabu? Afanya nini? Sema, inasema namna gani hapo?
Basi inampasa aombe.
Aombe. Kwa hivyo maombi yanaondoa taabu. Kuna mtu aliye mahali hapa, kama uko na taabu, the solution has been given. The solution is prayer. Hallelujah. Aombe huyo mwenye ako na taabu. Na bado haijakuishia hapo. Kwa hivyo ufunguo sio, ama maombi sio ufunguo tu wa kuondoa taabu. There is something else that prayer can do.
Aha, the second verse inasema namna gani? Verse 14.
Okay, wacha nimalizie hiyo hadi. Je, kuna yeyote mwenye furaha? Basi na aimbe nyimbo za kusifu.
Aha.
14. Je, kuna yeyote miongoni mwenu aliye mgonjwa?
Yes.
Basi inampasa aitwe wazee wa kanisa wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
Wafanye nini? Wamwombee. Amina. Na akiombewa atafanya nini? Soma.
Kule kuomba kwa imani kutamwokoa huyo mgonjwa, naye Bwana atamuinua, na kama ametenda dhambi atasamehewa.
Aha. Ametenda dhambi. Aha. Kwa sababu ya maombi. Huyo mtu ambaye ni mgonjwa aite wazee wa kanisa na wachungaji, sio wakuja wamwangalie na wamwambie pole. Bwana asifiwe. Sio wamletee pesa ya kununua matunda. Wafanye nini? Wamwombee. Haleluya. Na Biblia inasema kwamba wakimwombea huyo mgonjwa Bwana atamuinua, na kama hata ametenda dhambi, yale maombi yaliyoombwa yatafanya afanye nini? Asamehewe.
Ewe.
So prayer is another key ya kufungua mahali forgiveness Mungu anaiweka. Maombi yanaleta msamaha, maombi yanaleta uponyaji. Bado hata haijakuishia hapo. Inasema jambo gani lingine?
Kwa hiyo ungamianeni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana ili.
Aha. Sikia. Yaani after every baada ya sawa, pole, wacha keti tu. Asante. Niliona unajua nataka kuhubiri kama Wakorino. Lakini ninashinda maana sina hiyo neema. Wakorino ndio mauga thoma hau haruga atia. Na mundu ucio mũrwaru, na mundu ucio mũrwaru. Sasa kila mtu ako na neema yake. Na yangu imenishinda kufuata hiyo. So hiyo mgonjwa akiombewa atafanya nini? Atapona. Huyo ambaye ametenda dhambi akiombewa atasamehewa. Huyo ambaye Biblia inasema kwamba hata mkiri dhambi zenu kwa mmoja na yule mwingine, na baada ya kukiri dhambi muombeane ninyi kwa ninyi, na yale maombi yatafanya. Then the Bible concludes kusema kwamba maombi ya mwenye haki yanapoombwa kwa imani yanafanya kazi kubwa sana. Very effective. Very effective. There is power in prayers. Hallelujah. Maombi yanatoa ugonjwa. Maombi saves from trouble. Maombi yanaleta forgiveness. Maombi yanatuzuilia hata kuanguka kwa majaribu. Yesu aliambia wanafunzi wake, pray that you will not fall into temptation. Kwa hivyo tunapoomba inatuzuilia kuanguka kwenye majaribu. Vile vile maombi inatufunulia mambo ambayo hatuyajui, yako kwenye giza, yako kwenye siri ya Mungu. Danieli alipoulizwa interpretation ama interpret ile ndoto ya mfalme, aliambia mfalme ya kwamba nipatie siku 3. Akaenda akaambia ndugu zake tuombe, na walipoomba Mungu akawafunulia siri. Hey, how is then prayer not a master key? Tafadhali niambieni, prayer is a master key. Hallelujah. Maombi yanafungua kila mlango, kila mlango. Sasa shida ni wewe uko na ufunguo, na nimekuambia kabisa ufunguo huu ndio unafungua hii nyumba, na umekaa pale nje unanyeshewa, unachomwa na jua, na uko na funguo, hautaki kufungua mahali hapa. Hakuna njia nyingine unaweza kusaidiwa nayo. Apply this key. Hallelujah. Maombi inaleta mambo mengine ambayo hata hukufikiria. The Bible says in Jeremiah chapter 33 verse 3 that call unto me and I'll show you mambo ambayo hata huna ufahamu, hauyajui, mambo usiyoyajua nitakuonyesha. So ni nini hicho unapaswa kujua? Ita Mungu. And this is the only media through which we communicate to God. Kupitia maombi ndio njia yetu ya kuongea na Mungu. Tell him. Amen. Wakati wa furaha, hata iko wimbo, nilisikia wimbo wa it's a Nigerian musician akasema kwamba I will pray, I will pray, I will pray, oh, I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me. Oh. If I don't pray, Satan will make mess of me. Usipoomba shetani atakudhuru.
Alafu anauliza, if Jesus can pray, if Paul can pray, if Peter can pray, who am I not to pray? We need to pray. Hallelujah. Unajua, nimekaa nikiwaambia mara nyingi kwamba Mungu ako na mamilioni ya njia ya kutuzungumzia. Millions of ways through which God can communicate to a man. But mwanadamu ako na njia moja pekee ya kuongea na Mungu. Mungu anaweza kuongelesha kwa ndoto, anaweza kukuongelesha kwa neno, anaweza kukuongelesha kwa wimbo, anaweza kukuongelesha kwa maono na vitu kama zile, kwa njia nyingi sana. Lakini wewe hakuna njia ingine unaweza ongea na Mungu nayo. Prayers only. Kuna nguvu kwenye maombi. Maombi ni ufunguo. Matthew 7:7. Knock and the door shall be opened. Seek, you shall find. Na ukiomba, hallelujah. Ask, it shall be given to you. Maombi yanafungua milango. Maombi yanafungua milango. Hebu nisikize, nimalize, nikimalizia nimemalizia. Maombi yanafungua kila mlango. Lile hitaji uko nalo na lile uko nalo na lile mimi niko nalo ni mahitaji tofauti, lakini ombi linaweza kutimiza hitaji lako na la huyo na langu pia. There is power in prayers. Aha. Ya kwamba tumeelezwa the prayer of a righteous man, verse hiyo James chapter 5 verse 16. But B, the prayer of a righteous man is powerful and effective. Hallelujah. Si nilikwambia ujumbe huu ni ujumbe mtamu. A sweet message. Na Mungu anataka kusikia tukimzungumzia mara kwa mara. Tumuombe kwa ajili ya familia, tumuombe kwa ajili ya taifa, tumuombe kwa ajili ya kanisa. In every situation, pray. Hallelujah. Hata ukiona nina shida, niombee. Ukiona ninapungukiwa na mambo fulani, niombee. Hata siku na mwimbaji aliimba akasema hivyo. Ukiona nina shida, niombee. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Maombi, maombi, maombi. Haleluya. Tulikuwa mahali kutembelea, kuna mahali kuna msiba, washirika wetu wameondokewa na mmoja wa familia. So on Friday tukaenda pale kutembea na tukapata mama mmoja, ni mama wa mshirika wetu wa hapa. So wakaanza kuzungumza, unaona vile Mungu ametubariki na mvua ya baraka, inanyesha, jua inakuja tena mvua, sasa mashamba tumebarikiwa na chakula. Naye mama akasema, unajua, na ni mama mzee, akasema, unajua wakati kulitangazwa kwamba ile mvua itanyesha ni El Nino, watu kuna kitu kanisa lilifanya, watu waliomba Mungu na tukaambia Mungu na tunataka mvua ya baraka. Amina. Na so ile mvua ambayo imenyesha ni mvua ya baraka. They knew the key. Wanaweza funga El Nino wafungue mvua ya baraka. Hey, kuna nguvu katika maombi. Sijui Zakaria 10 mstari wa kwanza inasema nini? Tufungie hapo. Siku niliwahi kuisoma nafikiri inaweza zungumza maneno sawa na kile tunazungumzia. Zakaria chapter 10 verse 1. Are you there? Hallelujah. Thank you, Jesus. 10 mstari wa kwanza.
Haya, niendelee kusoma Kiingereza, sema kwamba ask. Na ask is another name ya kuomba Mungu, because this is the only way tunamuuliza Mungu through prayers. Ask the Lord for the rain in the springtime. It is the Lord who sends the thunderstorms. He gives showers of rain to all people and plants of the field to everyone. Aha, ya Kiswahili umepata? Zakaria unaitafutanga huko kwa minor prophets after kina Habakuk, Nahum, Habakuk huko.
Muombeni Bwana.
Hebu sikiza. Aha, wapendwa sikizeni, hii tumemalizia hapo sasa.
Muombeni Bwana mvua wakati wa vuli, ndiye Bwana atengenezaye mawingu ya tufani, huwapa watu manyunyu ya mvua, pia mimea ya shambani kwa ajili ya kila mtu.
Aha. Amen. Tumeambiwa pale the first word ambayo amesoma, muombeni Mungu. Tashokera ligi, hebu rudia tena wasikize.
Muombeni Bwana mvua.
Rudia, rudia.
Muombeni Bwana mvua wakati wa vuli,
Aha. Vuli ni wakati wa mvua kidogo. Aha.
ndiye Bwana atengenezaye mawingu ya tufani, huwapa watu manyunyu ya mvua, pia mimea ya shambani kwa ajili ya kila mtu.
Aha. Lakini chanzo cha haya mambo yote ili tuyaone ni kuomba.
Maombi.
Ukiomba ni ufunguo ambao unafungua mimea kwa mifugo, mimea kwa wanyama wa msituni, mvua wa baraka. There is power in prayers. Na mimi nashukuru hata wale wazazi wamefundisha watoto wao kuomba. Nilisikia my wife akitestify ya kwamba wakati ambapo watoto wetu wanaenda kufanya mtihani, kwao ni kama ni dhambi kwenda kuanza mtihani kama hawajaombewa. Wanakuja lazima waseme ya kwamba tunaenda kufanya mtihani, niombee. Bwana asifiwe. Naenda kufanya mtihani, uniombee. They know kuna ufunguo wa kufungua ile memory. Hata nyinyi watoto wenye mnaenda kufanya mtihani, ufunguo huo ukiapply unakumbushwa mambo mengine ambayo haleluya. Unajua kuna daktari ambaye huwa anakuja kwa sana sana kwa Inooro, anaitwa Dr. Chege Mwangi. Si, nafikiri anafanya hapa Kijabe. Alikuwa chairman wangu wa youth tukiwa Eldoret, alikuwa anasomea Moi Teaching and Referral. Sasa wakati mmoja, wakati ambapo alikuwa anafanya mtihani wake, sijui mambo ya hiyo medical, alisema ya kwamba ye kuna somo ambalo alikuwa amependa sana, kuna ule ugonjwa alikuwa amestudy na nini na nini. Sasa yeye aliomba Mungu akasema kwamba mtihani ukiletwa aletewe hiyo area. Na sasa alikuwa ana testify akituambia vile aliomba Mungu, hiyo ndio mtihani yenye alileta. Amen. Sasa yenyu imetengenezwa tayari, haiwezi kubadilishwa, lakini at least naongelesha hata wale wanafanya mtihani kuanzia kesho na kesho kutwa. Yenyu imepangwa, hata iko sasa kwa DC ama kwa polisi, haiwezi fanywa. Na kwa hivyo, lakini Mungu ukimuomba atakuletea kile ambacho umesahau, atafungua ile memory, atafungua na afunge ile mambo mabaya ya kufanya. Niliwaambia nilipokuwa nikifanya KCPE macho ili mimi ilipotea macho nilipopata nikifanya my favorite subjects, naona namba zinaenda hivi. Wakati hiyo iliisha, macho ikarudi normal. Sasa watu waombe, hata tunaombea pia watoto wetu wafanye mtihani na wafaulu katika jina la Yesu. Prayer is the master key. Katika jina la Yesu. Sasa tuseme nini lingine? Si tusimame tuombe kidogo. Ambia Mungu, wewe unajua ni maeneo gani, ni mlango gani huu ambao umefungika. Na tunapoomba, ikiwa tuliomba Mungu atupatie watu 60, akaleta, by the way tumeongeza na elder, wamefika 80 something. Maana kuna watu kama 7 waliongezeka after 74. So ilikuwa 80 something. Prayer works. Hallelujah. Sasa nataka hata tuombe na tuambie Mungu jambo kuhusiana hata hizo activities ziko mbele yetu. Hata sio dakika nyingi, just less than 5 minutes, kitu dakika 3.
Wewe unajua ni nini, mlango gani umebisha, umebisha, umegonga, karibu unachukulia nyundo kubomoa ile milango, but there is a key that will open that door in Jesus' name. Ambia Mungu huo ni mlango gani? And as I pray with you, ninapo na hata waombea, maana baada ya hiyo nitakuwa na nafasi ya kukuombea. Na tunapowaombea kuna mambo ambayo Mungu anaenda kutenda, maana ametujulisha kuna ufunguo katika jina la Yesu. Naenda mbele za Mungu, ambia Mungu akufungulie mlango huo. Yes, apply the key, apply this master key. It is able to open every door, every door, every door will be opened by applying this key, the key of prayer in the name of Jesus. Funguo wa maombi unafungua milango mbalimbali. Mahali ambapo hakuna amani, mahali kuliko na maumivu na magonjwa, mahali kuliko na ukosefu na upungufu wa kila kitu. Say a prayer. Yes, and everything will be okay. In the name of Jesus. We thank you, Lord. Thank you for giving us a key of the kingdom. Tufunge milango na kuifungua. We are opening the doors that remain closed before us, Jehovah. Tunatangaza ikaweza kutufungukia katika jina la Yesu. Milango ya Bwana ikaweza kutufungukia kwa vijana, kwa wazee, kwa wamama na kwa watoto wetu. Milango hii ambayo imefungika tunaitisha ikaweza kufunguliwa in the name of Jesus. In the name of Jesus. Tunaendelea kukuinua Jehova. Wewe ni Mungu unayefungua milango ya wapendwa hawa siku ya leo. Wengine wamebisha milango mbalimbali lakini haijafunguka. Bwana, kwa njia yoyote ile wamejaribu kuitumia lakini haijafunguka. There is a key that we are applying today, Jehovah, and we are confident. And this is the confidence we have in approaching your holy throne. Kwamba tukiomba wewe unatenda. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Yupo Mungu mbinguni, sikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni, ayajibuye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni, asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni, ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Asikiaye maombi ajibuye kwa moto. Yesu mwaminifu, usikiaye maombi ujibuye kwa moto. Yesu mwaminifu, kwani jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Kwa nini jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Liseme, liseme, Barikiwa na mtoto tena wawili, yalisaidia mambo makubwa kufanyia kwenye maandiko. Maombi yanafanya kazi. Prayer is a key. Oh Bwana, tufungulie milango hii, tufungulie maeneo haya ambayo yamefungika kwa ajili yetu. Prayer, prayer, prayer. Prayer is working now. Prayer is working for someone. Prayer is working for someone. It is working for someone now. Kuna mtu ambaye maombi anafanyia kazi sasa. Yes, in the name of Jesus. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Lord of Lords. Thank you, Jesus. Oh, we praise you, Almighty God. Kwako wewe unayesikia maombi. Bible says so katika Zaburi 65 kwamba wewe Mungu usikiaye maombi, watu wote watakujia wewe. Wewe usikiaye maombi, watu wote watakujia wewe. We pray for those who are sick and everyone else, Father Lord, who is in need of a certain door to open in their lives. Oh, you are our King. Tusaidie Bwana. Thank you, Jesus. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya, nĩndakenire, ndamenya kũrĩ Tu. I feel a very mighty power katika madhabahu haya. Kuna nguvu za ajabu ambazo Mungu ameachilia mahali hapa. I am sure ya kwamba kuna milango yetu mingi imekuwa imefungika, lakini inafunguka leo. Jehova, wewe unajua ni milango gani umekuja kutufungulia. Sisi letu ni kuomba na kuamini. Umetuambia the prayer of a righteous man is effective, O Lord, is powerful and effective. Kuna mlango huu umefungika wa dada huyu na wa ndugu huyu, Bwana, kijana huyu Jehova, mlango ambao umefungika, ninawaombea sasa, ninawaombea sasa, kafungua milango yao in the name of Jesus. Milango ifunguke ya wapendwa hao. Open the doors, open the doors, open the doors, open the doors, open the doors. In the name of Jesus. We praise you, Lord of Lords. Wewe ambaye kuna milango umebisha na imekaa kufungwa kila wakati mpaka umefika mwisho, umevunjika moyo, kuna ufunguo umekuja, ufunguo wa maombi, na ninakuombea kwa jina la Yesu. I open that door now in the name of Jesus. Tumefungua hiyo milango, unaweza kuingia na hiyo milango, maana imefunguliwa sasa. Hatuna shaka katika yale mambo Mungu ametenda. We give glory to you, Lord. Asante, umetufungulia milango na sasa tuna wimbo mpya Bwana, kwamba tunaingia kwenye milango uliyofungua, milango ya kifedha, amani na makazi mbalimbali. Jehova, tunaitisha kutoka kwako, maana tumebisha na tumejua ufunguo wa kutumia. Kwa jina la Yesu tumepokea yaliyo yetu. Wewe uliye Bwana na Mkombozi, tumeomba na hata kuamini. Amen, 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 amen. Asante sana mwana. Kabla sijaketi, nina